Wapendwa, afya sio kitu cha kubahatisha, ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi. Mwandishi anayeandika kuhusu vyakula anasema mtindo wa maisha ndio unayofanya mambo yawe yanavyokwenda, lakini pamoja na kwamba kuna namna tunavyoweza kurithi katika wakati tunapozaliwa. Katika University ya St. Louis wanasema asilimia 25 tu ndiyo inayotokana na maumbile tulivyoumbwa. Kwa hiyo 75% inategemea mtindo wa maisha, hasa chakula tunachokula, mazoezi. Na unajua mazoezi ni kitu cha muhimu, lakini chakula. Leo tutaongelea habari ya chakula. Chakula, lishe. Lishe ni kitu ambacho nakifurahia sana na ni muhimu sana kwa ajili ya afya. Tunapaswa kuwa na lishe bora. Nataka niwaambie juu ya lishe bora. Nataka niwaambie katika namna rahisi tatu aina namna ya kuwa na lishe bora. Cha kwanza, chagua chakula sahihi. Halafu chagua muda sahihi wa kula na chagua kiasi sahihi. Watu wa lishe wanasema chagua chakula sahihi. Ni chakula gani sahihi? Mwanzo ana 1 fungu la 29 anasema Mungu alisema, nimewapatia kila mche utoao mbegu na kila mti wenye matunda nimewapa. Na Mungu anasema nimewapatia matunda, nimewapatia mbegu, nimewapatia jamii ya karanga. Angalia vyakula vyote kama hivi ambazo unaweza ukavipata hapa ndani ya Kenya. Jamani, angalia vyakula vyote hivi, matunda, mboga, mboga za majani. Na ni chakula cha wasiokula nyama. Chakula cha mimea ni chakula ambacho Mungu ametuchagulia, na hatuwezi kuboresha chakula alichokipanga Mungu kuanzia mwanzo, kwa sababu vyote hivi tunavihitaji na tunapasa kuvila kwa namna asilia kadri inavyowezekana. Unaona, tuna spinach, tuna cabbage, tuna cabbage, tuna Chinese, tuna matunda ya kila aina, zabibu. Unajua hata ule msemo unaosema kwamba tufaa kwa kila siku ni cha muhimu. Na watafiti wamesema hivi kwamba baadhi ya vyakula vina ulinzi dhidi ya magonjwa ya karne ya 21 yanayoua. Vyakula hivi vinavyolinda ni vyakula vya mimea, jamii ya karanga, mbegu na mboga za majani. Kwa hiyo watu wanaokula aina hizi za vyakula vinavyoweza kuleta ulinzi wana namna kubwa ya ulinzi dhidi ya kansa na magonjwa ya moyo. Dr. Chidi alizungumza juu ya kansa jana na akazungumzia baadhi ya vitu vinavyosababisha ugonjwa huu wa saratani. Na kansa au saratani inasemwa hapa Kenya ndani ya Afrika kwamba ni ugonjwa namba 3 unaosababisha vifo baada ya magonjwa ya moyo na magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo ugonjwa huu wa saratani Unategemewa kukua kwa asilimia 85 ifikapo mwaka 2030. Na katika nchi ya Kenya hii kwa mwaka inaonekana kuna watu 28,000 wanaokufa kwa ugonjwa huu wa saratani. Na unaona hapa ni asilimia 75 na 8.5 ya wagonjwa wa kansa, na wengi hawaponi. Na ninajua watu wote mnaonitazama kupitia YouTube au Hope Channel au chochote mnachotumia kuangalia, nataka niwaambie kwamba saratani inakuwa inaongezeka, na nataka niwaambie ni kwa namna gani tunaweza tukasaidia kupunguza, maana Kenya inaonekana ina mahitaji makubwa ya kutibu kansa, lakini kwa nini tusitafute namna ya kupunguza? Dr. Chidi jana alituambia tafiti za kisayansi na akituambia jinsi ambavyo vyakula hivi vya mimea vinaweza vikatusaidia kwa namna kubwa. Na tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukapunguza kupata saratani au kuzuia kabisa isitupate. Huyu daktari aliyemtaja ana nadharia mbili ambazo nitazifupisha kwa namna hii. Kuna nadharia ya kwanza ambayo anasema ni ile kwa kutibu watu kwa kufanya upasuaji au kwa hiyo chemotherapy yeah. Na anasema huenda kama unahitaji upasuaji au unahitaji hiyo chemotherapy pata, lakini kwa nini tusiangalie tukasema kwamba kwanza ni kitu gani kinachosababisha kansa hii? Na nadharia nyingine hii ni nadharia anayoitwa nadharia ya taasisi. Anasema chakula. Unataka kusema kwamba chakula kina kitu kinafanya kinahusiana na kansa, kwamba tunakula au hatuli kitu fulani na tunaweza tukasaidia katika uponyaji wa ugonjwa huu wa saratani. Labda zabibu hizi, mboga za majani hizi, labda kuna uwezekano ndani ya vyakula hivi kuponya ugonjwa huu wa saratani. Inaonekana wataalamu wa magonjwa ya saratani wanaonekana kutotilia maanani uponyaji kupitia habari ya chakula. Huyu daktari yeye anakazia juu ya mionzi na upasuaji pamoja na chemotherapy. Watu wanaenda hospitali wanafanyiwa upasuaji, halafu wanawaletea chakula cha wanyama, chakula kile kile kinachosababisha saratani. Na kwa hiyo nadharia ya taasisi inasema kwamba sababu kubwa ya saratani ina vitu ambavyo vinahusiana na namna ya lishe na chakula kinavyosafirishwa katika mwili. Na inasema kwamba kwa nini tusitoe vyakula hivi vizuri ambavyo vinaweza vikatusaidia. Na katika tafiti zinazoangalia utafiti juu ya wanyama, wanasema kukiwa na vitu vinavyosababisha saratani, zile seli zinazosababisha saratani, wanasema zinakuwa hasa zinapowekewa protini ya wanyama. Na hatuwezi kushangaa kwa sababu Mungu ametupatia vyakula vizuri namna hii, vyenye mbegu nzuri namna hii, mbegu za alizeti na vitu vingine vizuri vya namna hii.
Na katika utafiti wa China ambao Dr. Chidi alituambia, wanaendelea kutuambia juu ya watu wanaotumia sana maziwa kwamba inaongeza sana ukuaji wa vichochezi vya ukuaji vinavyoongeza uwepo wa ugonjwa wa saratani. Watu wanakunywa maziwa ambayo yalipangwa anywe ndama na sio kwa ajili ya mwanadamu, halafu wanapata saratani. Na halafu katika maabara waligundua kwamba katika vyakula vya wanyama vina kiwango kikubwa cha saratani ya ini na kifo. Na tafiti ambazo zimefanyika kama 200 hivi zinasema kwa miaka 25 kwamba kuacha vyakula vya wanyama kunaweza kutusaidia angalau hata 60%. Na kuna uhakika na uthibitisho kwamba magonjwa yale ambayo yanaandama watu yanaweza yakapunguzwa na kupunguza kiwango cha kuchukua vyakula vya wanyama. Kwa hiyo kama huli sana vyakula vya wanyama na kula zaidi vyakula vya mimea, inaweza kukusaidia. Tunatakiwa kuona kwamba ni kwa nini watu wengi wanakufa na haya magonjwa yanayoua. Unajua Mama White aliandika kwamba watu wengi wanakufa kwa kula nyama wakati sababu kubwa inasababishwa na wao wenyewe na sio watu wengine. Wanakufa kwa kula chakula kitokana na wanyama na hata hawajui. Na Mungu ametaka tule mimea na mbegu. Na Mama White anasema kwamba muda si mrefu ambao tumepewa itafika wakati ambapo tutaacha vyakula vya wanyama na hata maziwa, kuna kipindi tutaacha. Hasa nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo sayansi inakubaliana na haya. Katika chuo cha Loma Linda cha Waadventista cha afya kinasema maziwa yanakutana sana, yana visababishi vikubwa vinavyoambatana na kansa ya matiti. Na utafiti mwingine ulifanyika kwa watu 53,000 kwa miaka 8. Hii ni utafiti mzuri. Waliuita Dairy Soy and Risk of Breast Cancer, yani maziwa na maziwa ya soya pamoja wakiyahusianisha na saratani ya matiti. Na ikaonekana kwamba maziwa
Moderate amounts of milk can increase women's
yanaweza yakaongeza uwepo wa saratani ya matiti mpaka kwa 80% kutegemea na kiasi kilichochukuliwa.
up to even 80% depending on the amount that was consumed. The observation study gives strong evidence, my friends, that eating dairy some factor associated to drinking dairy is a cause, not a link, my friends, cause of breast cancer in women.
Na tafiti za uangalizi zilizofanyika zinakubaliana kwamba kuna maziwa yanahusiana sana na vitu vinavyosababisha kansa ya matiti kwa wanawake.
So I want to eat these wonderful foods
Sasa mimi nataka kula vyakula hivi vizuri ambavyo Mungu amenipatia.
because I don't want these horrible diseases.
Vipi je wewe? Sitaki kupata haya magonjwa mabaya haya.
Says, by drinking up to 1 cup of dairy milk per day, associated risk
Anasema kwa kunywa kikombe kimoja kwa siku, kila siku ya maziwa kinaweza kusababisha hadi 50% ya matatizo.
for those 3 cups of dairy milk per day, the risk increased further
Na ukiwaka vikombe vitatu kwa siku, unaweka katika unafika mpaka kiwango cha 70% hadi 80%.
80. No clear associations were found between products and breast
Lakini pia hapakuwa na mahusiano ya karibu au yanayoonekana kuhusianisha maziwa ya soya na ugonjwa wa saratani.
independent of So we all these soybeans we things.
Kwa hiyo
Here is some soybeans.
jamii ya maharage yote hii Unaweza ukatengeneza maziwa yatokanayo na maharagwe, ukatengeneza tofu, ukachukua karanga hizi aina mbalimbali za karanga, ukatengeneza vyakula na ikachukua nafasi ya maziwa.
You can make soy A plant-based diet reduces the risk of cancer.
Na kwanza tuelewe kabisa kwamba chakula cha mimea kinapunguza kwa asilimia kubwa upatikanaji wa ugonjwa wa saratani.
In fact, numerous studies from Harvard University says that it appeared to be there appeared to be a strong of eating vegetables
Na huko Harvard, chuo cha Harvard, wamesema hivi kwamba inaonekana kuna mahusiano makubwa kati ya kutumia matunda na
against cancer. I want to protect, and I want my
mboga za majani na ugonjwa wa saratani.
themselves against these killer diseases by eating these foods.
Na mimi nataka kujizuia na ugonjwa huu unaoua kwa kula vyakula hivi vilivyo vizuri.
Here's another advantage of a total vegetarian diet, and that is you can actually reduce the risk and even reverse.
Na unaweza ukala pia chakula ambacho ni kisicho cha nyama kabisa kabisa, na unaweza ukapunguza magonjwa kama ya moyo.
Science has shown us can reverse. In fact, the only to reverse heart disease is on a plant-based diet, and that demonstrated by Dr.
Na ni ndio njia pekee ya kufanya magonjwa hayo ya moyo yapotee kwa kula vitu vya mimea.
Esselstyn Clinic. And then plant food also has no cholesterol.
Na chakula cha mimea hakina lehemu.
There is no cholesterol in that nice shamburger that I made that I have
Unapoona hiyo hamburger aliyotengeneza haina lehemu.
oats, natural plant food. No cholesterol in it.
Hakuna lehemu ndani yake, amekipika mwenyewe.
High
Lakini chakula cha wanyama kina lehemu ya hali ya juu kabisa.
cholesterol, and we want down on the plate. But someone says, I don't think I'm going to get adequate nutrition if I only eat these foods.
Na mtu mwingine anasema, ni kila chakula cha mimea, hivi kweli nitapata lishe kamili kweli?
Total diet contains adequate carbohydrates.
Nataka nikwambie chakula cha mimea
And yes, we need those carbs, not refined carbs. We need the protein.
kina carbohydrate ya kutosha, kina protein, kina vitamini
We need the vitamins and the minerals. But all this has, in fact, 1 cup of nuts
na kina madini ya kutosha.
contains about 16 grams of protein.
Anasema kikombe kimoja tu cha karanga kina mpaka 60% ya protein.
So we have lots of good natural ingredients in a plant-based diet. And we are packed with nutrients, protein, vitamins, phytochemicals, and antioxidants.
Na tuna protein, tuna vitamin, tuna
In fact, a vegetarian diet is rich in phytochemicals and antioxidants.
kila kitu kinachotakiwa katika chakula chochote.
Well, what are phytochemicals, you ask?
Na angalia, unajiuliza kwamba vipi kuhusiana na hali ya kikemikali katika mwili?
Plant food chemicals. All these phytochemicals.
Anasema hizi kemikali za ulinzi katika mwili vyote vinapatikana katika
Now, what about antioxidants? Antioxidants are chemicals found in food that
chakula cha mimea.
or repair to the cells.
Hivyo vinavyoitwa antioxidant ni kemikali zinazosaidia katika kuzuia au kukarabati au kurekebisha seli zilizoharibika.
They can either protect with all these, or we can even repair damage. And these affect these cells, it leads to free radicals.
Na kwa hiyo
And it's these free radicals, my friends, the stage for cancer, disease,
na unapokuwa haupati hizi kemikali zinazosaidia kulinda, unapata vitu vinavyoitwa free radicals, na hivi free radicals ndio vinasababisha magonjwa mabaya kama saratani.
and premature And then the rise around nearly 44 million people have Alzheimer's disease or a related dementia.
Na ukiangalia huu ugonjwa unaohusikana na kumbukumbu umeongezeka sana na unaendelea kuongezeka.
And so Alzheimer's is growing. But Harvard
Watu wa Harvard
many studies, and in a book that they put out called The Guide to Cognitive Fitness,
wanasema katika kitabu chao, wanasema kuna uhusiano kati ya uwezo wa akili unaendelea kudumu.
Harvard Medical School identified 6 cornerstones any effective brain health and fitness.
Wanasema kuna
They all be done together. 6 cornerstones.
wanasema kuna vitu vya muhimu vya kufanya ubongo ufanye kazi vizuri
These yield real results, leading to changes in both the brain structure and function. You want to know what these 6 cornerstones are?
vinavyoweza kuharibu. Tunataka tujue kwamba ni vitu gani hivi vinavyoweza kuleta mabadiliko katika ubongo.
Well, one, eat a plant-based diet.
Nataka kuvijua. Anasema jambo la kwanza ni kula chakula cha mimea.
All of these wonderful foods, my friends. Oh, these tomatoes are so high in phytochemicals.
Chakula cha mimea, vyakula chote hiki cha mimea kinasaidia.
We eat tomatoes almost every day, today as well.
Na kula nyanya karibu kila siku, hata leo nimekula nyanya.
So we want to eat these plant-based foods.
Tunatakiwa kula vyakula hivi vya mimea.
And did you know the second one is exercise, another one of God's remedies.
Na unajua kitu cha pili, mazoezi, ambayo pia ni dawa kutoka kwa Mungu.
And then get enough sleep and manage
Halafu usingizi, halafu kutawala msongo, halafu
that. Another one of God's remedies, having love and trust and then nurture social contacts.
na kuwa na watu wanao Na kuwa na watu ambao mnaweza mkahusiana vizuri, itakusaidia katika ubongo.
And then continue dream. Let's look at the advantages total vegetarian You're going to lower cholesterol, lower blood pressure, lower certain risks of lower osteoporosis, and
Hebu tuangalie faida zinazotokana na kula chakula cha mimea. Utapunguza rehemu, utapunguza shinikizo la damu, utapunguza uwezekano wa kupata saratani, utapunguza matatizo ya mifupa, utapunguza
diabetes, and worse diabetes,
tatizo la kisukari na kufanya uwe imara na mstahimilivu na kuongeza uwezo muda mrefu wa kuishi.
and endurance, more my friends, and lengthen your lifespan. You're going to live longer. There are so many advantages.
Kuna faida nyingi na sayansi iko wazi kabisa.
It's clear. The right foods, my friends, lead to a longer, healthier life.
Tukila chakula sahihi tutaishi muda mrefu na maisha mazuri.
So I've come up with what I call the hierarchy of foods.
Nataka niuonyeshe kwamba ujue ni kitu gani cha muhimu katika chakula.
How do you know what to eat? Well, first on the list, in the hierarchy of foods,
Cha kwanza cha muhimu kabisa katika mpangilio wa vyakula ni kama vile vilivyotoka katika mikono ya Muumbaji.
things just as they came forth from the hand of the Creator. All these and vegetables, just eat them fresh.
Matunda na mboga za majani vile vikiwa havijapikwa kabisa.
And the nuts and the seeds. Did you know that these nuts, one handful of nuts, just take a handful of eat that a week, and you will actually reduce your risk of you will reduce your risk of heart disease by 50%.
Unajua, anasema kwa mfano pamoja na karanga, anasema ukila kiasi cha karanga katika mkono wako na kula katikati ya wiki, utapunguza kwa 50% magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani.
And so eat that is actually processed just a little bit because they're cooked, and you make your bread and your legumes, your beans.
La, kuna chakula kingine ambacho kinapikwa kidogo kidogo na hicho ila kula hivyo vyakula.
That's the next one. Eat those plentifully. And then you have nutritious processed foods like my homemade applesauce, which is fresh from the tree.
Kuna chakula ambacho kina afya na kimepikiwa nyumbani, kimeandaliwa nyumbani.
And I have 50 quarts of homemade applesauce, no sugar in it, just the fresh apples, and we use that.
Anasema mimi na mume wangu tunashughulika kuandaa matofaa na kuandaa vitu vizuri ambavyo vinaweza vikatutunza mpaka kipindi cha baridi kali.
Staples in our home. To ensure the season we have it all plentifully.
Kitu kingine,
But then there's the dairy and eggs. We should actually limit those until we can avoid them.
kula kwa wingi. Kuna chakula kingine ambacho ni maziwa na mayai, tunaweza tukapunguza au kuacha kabisa.
And then the lean meats that we talked about the other night, animal products, clean food, we should limit them until we can avoid them.
Halafu vyakula vya wanyama tupunguze tena.
And then the unhealthy processed foods like the sugar-laden foods, all the ultra-processed foods and soft drinks.
Halafu cha mwisho kabisa hapa ni chakula kisicho cha afya ambacho kimepitia kiwandani cha kuandaliwa kwa kupitia mchakato mrefu.
We should get rid of those as possible because that's destroying our health. And then there's the bacon and the cold cuts and all the processed meats and the unclean foods.
Lakini pia kuna nyama hizo kama za nguruwe na vitu vingi mbalimbali ambavyo tunaambiwa kwamba tuviache kabisa, hivi vya wanyama wasio safi.
We should avoid that completely. And then, of course, the alcohol, the coffee, all of those things are destroying.
Vyote hivi vinaharibu afya yetu.
Kenya's traditional diet.
Hebu tuangalie chakula cha asili cha Wakenya, chakula ambacho kipo katika asili ya Wakenya, na vyakula ni hivi hapa.
Traditional food Kenya's heritage and for many years. This amaranth, that's a grain. The spinach, here we have the spinach right here.
Hivi kuna spinach, kuna mbegu, kuna
Arrowroot, I had arrowroot soup yesterday. It was
jana
peas and pumpkins and corn.
alikula
Here you have the corn.
supu au alikula supu
No kale. Over here is the kale.
ya mboga za majani na kila vyote na maharage na mchele
Spinach and the beans and also, and think about the roots and the tubers producing plenty of Irish potatoes and the sweet potatoes and the cassava
na vyakula vyote vya mizizi ambavyo vina pamoja na viazi vitamu na viazi Ulaya na mihogo na magimbi.
and cocoyams. All of these foods, my friends, right here that you have in Kenya, God designed health.
Na vyote hivi ni vyakula ambavyo viko hapa, mnavyo hapa Kenya. Ni vyakula ambavyo Mungu aliumba viwe kwa ajili ya afya yetu, na kwa hiyo ongeza matumizi ya vyakula hivi vizuri: mboga, matunda na jamii ya karanga.
So increase all of these wonderful vegetables, nuts, and whole grains. So we've got to go on principle. We know that these are the best foods. There's no question about it.
Tunatakiwa tuchukue kanuni namba 2.
Science is
Namba 2 inatuambia kula kwa wakati.
the right time. What are the right times?
Tumeshaona la kwanza ni kula chakula sahihi.
Establish regular eating Have 2 or 3 meals at the most
Sasa ni kula kwa wakati sahihi. Na tunaambiwa kwamba uwe na wakati maalum wa kula, milo miwili hadi mitatu, lakini katikati usiwe unakula kula vitu vingine.
is showing how scientific that breakfast, meal that breaks the fast of the night, breakfast is the most important meal of the day.
Wanasayansi wamesema hivi kwamba chakula cha asubuhi ni cha muhimu sana katika milo yote ya asubuhi.
I jumpstart my husband's day every day with breakfast. We
Anasema ninampatia mme wangu chakula kizuri. Asubuhi tunakula chakula cha afya, unaona mbegu, unaona matunda, na hiki kinatusaidia sana kuachana na magonjwa haya yanayoua.
We should have 5 hours in between our meals.
Na katikati ya mlo na mlo tunapaswa kuwa na masaa 5. Kama ulikula saa 12, basi kula saa 6, na kama ulikula saa 2, labda kula saa 7 au saa 8 tena. Labda jioni kula chakula chepesi sana au wache kabisa. Na masaa 5 yanatakiwa yawepo katikati ya ule mlo na mlo mwingine.
2 meals would actually even be better than 3.
Na anasema Mama White kwamba huenda milo miwili inaweza kuwa mizuri zaidi. Unajua ni kwa nini tunatakiwa kula chakula kidogo sana jioni au kuacha kabisa? Ni kwa sababu utatawala uzito, utakuwa na hamu ya chakula cha asubuhi, na chakula kitafanya uyeyushaji haraka, na utalala vizuri na utakuwa na maisha marefu.
Intermittent fasting, my friends,
Katikati hiyo kufunga katikati ya milo ni kitu ambacho Mungu anapenda tufanye.
16 hours.
Kwa hiyo kufunga kufikia kama masaa 16 inaweza katusaidia pia kupunguza magonjwa. Unafanyaje? Unaweza ukawa chakula asubuhi kati ya saa 2 mpaka saa 4, halafu kala jioni saa 1, saa 7, halafu jioni usiwe na kitu na chakula kingine.
Dinner here that is so good.
Na hapa tumekuwa tukila chakula cha asubuhi kizuri sana, halafu hatuli chakula kingine, na baadaye tunakula vyakula vingine ambavyo ni vyepesi. Vyakula tunavyokula hapa ni hivyo vizuri ulivyoviona hapo. Na kanuni ya tatu, kula kiasi kinachotakiwa. Hivi unajua kiasi gani unapaswa kula? Mimi sijui unapaswa kula kiasi gani, lakini naijua kanuni. Kama unaongezeka wito, mwanamke hasa, angalia katika kiuno chako uone kwamba kama unaona una tumbo kubwa hapo,
40 around the waist, you have what we call
na wanaume kama unapima zaidi ya 40 kiunoni mwako ni hatari kwako.
But if you're losing weight,
Lakini kama unapunguza kilo huli vizuri, lakini kama unaongezeka sana unakula sana.
So you need to eat enough.
Kwa hiyo natakiwa ule cha kutosha kutunza ule uzito unaotakiwa.
How do we know
Sasa unajuaje
when to eat?
ule nini, ule wakati gani?
All of the obesity lies in a sedentary
Anasema uzito uliopitiliza wakati wote unatokana na kula vyakula vya mafuta, kula vyakula vya wanga sana.
Tomatoes.
Anasema
Get lots of phytochemicals.
chagua vyakula vyepesi, chagua wakati unaofaa.
We had carrots for lunch today. Some vitamin A right there.
Anasema leo tulikula chakula kizuri na nilipata vitamini pale. Anasema panga vizuri, fanya chakula kiwe kitamu na kifanye kiwe na rangi rangi.
Nutritious, make delicious,
Unaona rangi hizi ambazo Mungu ametupatia?
Isn't God great?
Mungu si ni wa pekee. Mungu hatupatii kitu kimoja tu, anatupatia vitu vingi vyenye rangi mbalimbali. Unajua rangi mbalimbali zinamaanisha lishe bora.
And my
Jitahidi meza yako ijawe na rangi mbalimbali. Ninachotaka kukwambia sasa hivi ni kwamba kula vyakula vyote hivi ambavyo tumeonyesha hapa, sio vile tu vilivyoko Kenya, vilivyoko ulimwengu kote.
And so
Kwa hiyo nakupendekezea haya furaha yafuatayo. Fuatilia ubora wa vyakula vinavyotakiwa. Kula chakula cha mimea, kila chakula ambacho kiko katikati ya vyakula bora. Ruhusu masaa 5 hadi 6 katikati ya mlo. Kula chakula cha asubuhi cha kutosha na kula chakula cha mchana na usile kitu jioni au kule kidogo sana.
Na Yohana 3 fungu la pili, wa kwa 3 fungu la pili anasema, mpendwa, na kutakia afya njema na wakutakia Mungu akubariki kama unavyofuatilia njia ya Bwana, maana njia ya Bwana ndio njia bora.
I wish above
Mungu akubariki.